Yes, so tumefika kwa ground and as you can see hapa I'm joined by the contractor. He'll tell us his name, alafu atatuambia plan ya leo ni gani.
Nyumba tutaianza kutoka hapa hadi ile mwisho. We are trying to make it an L shape. We are going to provide them three rooms, three spacious rooms, alafu tutaongezea kitchen pale mwisho kando, make it an L shape.
Sasa tunachapa job, we'll keep updating you on the progress. Asante. Words are not enough to even explain ile furaha iko kwa hii boma saizi, just to see that nyumba wameanza kujenga, just to see that msingi ndio imeanza, and all this is thanks to your contribution, to your support. Asanteni sana. Mama amefurahia, Ann mzee wa boma wamefurahia sana, so asanteni sana. Saizi in less than 2 months the contractor wameconfirm that the building and the house is going to be complete, so mama wataweza kuingia kwa hao na story ya kunyeshewa tena haitawahi kuwa, watakuwa naishi kwa nyumba poa, a decent home, and this is all thanks once again to your contribution.
Asanti Mungu, mimi kwa upendo yenye mulifanya mukaingia kwa kikao yangu. Watoto wangu walikuwa wananyeshewa na mvua. Saa ile mvua inanyesha, nilikuwa nawasukua, ninawaondoa hapo, ninawapeleka mahali yenye haikukuwa inanyesha. Kwa vile nyinyi mumekuja kwa hii kikao, mukafanya kazi yenye munanifanyia, nimesema Mungu wa uzima mbariki. Sasa sitakuwa nikinyeshewa tena, juu ni upendo wa Mungu wenye umetuma mkuje kwa hii kikao. Mimi nimemshukuru sana Mungu kwa vile upendo yanyu yenye iliingia kwa hii boma, na mimi hakuna watu wetu wako hapa, ni watu wenye wa huruma mingi ya Mungu, ni wao wamekuja kwa hii kikao. Sasa kutoka wa leo msingi umeanza wa kutengenezwa kwa ile nyumba nitakuwa nikikaa na watoto wangu, watakuwa wakinyeshewa, watakuwa wakikaa kwa boma mzuri sana.
At Save a Life, we promise and we deliver. This is what is going on right now. Tutaendelea kuwa, we'll continue updating you on the progress moving forward, and once again, asanteni.